Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawa basi kila kitu kitaenda sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa leo hii ni kwamba nakuletea update, ambapo update hii imekuwa ni issue fulani hivi ilikuwa imepita kwa muda mrefu sana, lakini imekuja kufufuliwa na moja kati ya malkia wa Bongo Movie. Hapa tunamzungumzia mwanadada Wema Sepetu alipofanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari vya GPL. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba Wema Sepetu amefunguka kuhusiana na issue ambayo ilitokea hapo mwanzoni. Lakini mwanzo kabisa nadhani kama unakumbuka ni kwamba Wema na Diamond PLTNUMZ walikuwa katika mahusiano mnamo enzi zile za mwaka 2014 vipindi hivyo. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba Diamond PLTNUMZ aliwahi kumfukuzia msanii anayefahamika kwa jina la Menina Ateka, ambaye ni kwa muda mrefu hadi kwenda kujitambulisha nyumbani kwao, yani kwa kina Menina ili amoe. Lakini actress huyo slash MC na mwimbaji ni kwamba ambaye alitoka kupitia mashindano ya Bongo Star Search kama wild card, na pia vile vile mnamo mwaka 2014 wakati media zikiwa zinashupalia zaidi kuandika kuwa ni wapenzi, Menina alikaririwa akisema kwamba ni kweli Mondi alishawahi kujitambulisha kwao alikuwa akitaka kumuoa lakini amemkataa kwa kuwa yeye Menina alikuwa ana mchumba tayari muda huo. Na pili ni kwamba alisema kwamba anamheshimu sana Wema Sepetu ambaye kwa muda huo alikuwa ni mpenzi rasmi wa Diamond PLTNUMZ. Na tatu pia vile vile Menina alidaiwa kusema kuwa yeye na Diamond hawaendani kabisa kimuonekano. Ingawa media zilishupalia kuwa Menina na Diamond PLTNUMZ wanatoka kwa siri, kisha Menina na Diamond walikana. Lakini baada ya muda mrefu kupitia Wema Sepetu aliibuka na kusema kuwa Menina na Diamond kuwa ni waongo na ni kweli walikuwa wakiwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa wakati Wema alipoulizwa swali na GPL kama anaweza kukubali kuolewa na Diamond PLTNUMZ au hatakubali. Sasa Wema yeye mwenyewe alijibu kama ifuatavyo: ilikuwa ni zamani, sio sasa hivi, kwa sababu Nasibu, yani akimaanisha Diamond PLTNUMZ, nimekaa naye kwa muda wa miaka 2, najua alivyo na hata nisumbua sana, kwa sababu mimi nilimwacha CK kwa ajili yake, lakini matokeo yake alikuja kutoka kimapenzi na Menina na message nilizibamba. Kwa hiyo hata kwenye ndoa hawezi kubadilika, yuko hivyo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Wema Sepetu akizungumzia kama je, ikitokea kwamba Diamond akitaka kumwoa, je, yuko atakuwa tayari au la? Akasema kwamba hawezi akawa tayari kutokana na hizo sababu alizozitaja hapo kuwa Diamond alikuwa akimchiti hapo zamani wakiwa katika mahusiano na huyo mwanadada anayefahamika kwa jina la Menina. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao. Hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. That's it. Your boys out.